Tanzania ni nchi ambayo kiukweli imebarikiwa sana kuwa na vitu vingi ambavyo vinavutia, na of course hata watu ambao wako nje ya Tanzania wanatamani kuja kutembelea sehemu mbalimbali ndani ya nchi yetu kuona vitu vingi vya kuvutia. Leo timu nzima ya SNS tumekuja huku Kisarawe na tunaelewa kabisa kupo na festival kubwa kabisa inaitwa Ushoroba Festival hapa Kisarawe na imeanza juzi. Leo Jumapili hii ndio siku ya mwisho na watu ni wengi sana wamekuja hapa, wafanyabiashara mbalimbali, wasanii kuja kuunga mkono ama kusapoti Ushoroba Festival. Na lengo la festival hii ni kwamba ni kuitangaza Kisarawe, kuweza kuona vitu vingi vya kuvutia, mambo ya utalii, unajua zile, ili tu kuweza kuisogeza Kisarawe katika level kabisa za kimataifa. Kwa hiyo sisi hapa tuko hapa tukuletee kila kitu ambacho pengine kimeendelea hapa au kinaendelea, ili pia uweze kufahamu nini ambacho pengine kinatendeka au kuendelea hapa Kisarawe. Niite Esco, baki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Nitaingia ndani kuongea na wajasiriamali mbalimbali kuweza kuona biashara zao, lakini pia kuwasikiliza wao wanazungumziaje tukio kama hili kubwa kabisa ambalo pengine limewaunga pamoja na kutangaza biashara zao. Baki na sisi mwanzo mpaka mwisho. So nipo ndani hapa na nipo na dada yangu ambaye pengine pia amekuja pia kushiriki katika festival hii, yuko na biashara yake nzuri kabisa. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Joan.
Nani?
Joan.
Okay, hongera sana kwa kazi nzuri.
Shukran.
Kwa ambaye hajui labda unauza nini?
Mi nauza mapambo ya kacha, vinyago, sugar pots, kuna jewelry box, bakuli kwa ajili ya kulia chakula, kwa ajili ya kuwekea bites, salad spoon, kioda, tuseme any kind of accessories tuko nazo hapa pamoja na nguo.
Okay. Nimependa hii bakuli ya asili kabisa, bakuli ambayo imetengenezwa na mbao, si ndio?
Ndio.
Hii shilingi ngapi?
Hii shilingi 30,000 inaitwa Brown Ebony.
Okay.
Yeah.
Kuna raha gani ya kuwekea mboga bakuli kama hii?
Kuna raha kwanza ni kwa nadra sana watu, hakuna watu wanalia hii, ni watu wachache sana ambao wanakuwa wanakula na kwa kutumia bakuli. Watu ambao wanaelewa nini maana ya asili, umeelewa eh? So ukiwa unakula na hii unakuwa una feel. Hata kama chakula kibao unakiona kitamu.
Sawa, leo ni siku ya mwisho ya festival hii. Unaizungumziaje kuanzia ilivyoanza siku ya kwanza, siku ya pili mpaka leo? Kwako umejifunza nini? Pengine kipi kimekunufaisha?
Kwanza kujitangaza. Unajua unapokuwa unakuja kwenye maonyesho utegemei tu kuuza. Unategemea kujitangaza, unagawa business card kwa wateja. Watu wengi wanakuwa wanaona vitu. Mtu mwingine anaweza kanunua kitu kimoja, let's say frame, mteja amenunua frame lakini ana hoteli yake, anahitaji na vyumba like kama 30. Anataka kila chumba aweke frame na kila chumba aweke mnyama kwa jina lake. Kwa hiyo hapo tayari nimejitangaza, nimempata mteja ambaye sikumtegemea. Kwa hiyo ndio maana ya exhibition. Unakuwa una meet na wateja tofauti tofauti, tofauti na wateja wako ambao umewazoea ambao wanakuwa wanakuja dukani. Ndio faida yake.
Na pengine ungetamani iendelee kila mwaka?
Ya, tena sio kila mwaka. Hata sikia baada ya miezi mitatu, sisi tungependa tu tunakutanishwa kwenye exhibition kama hizi. Sababu kama sisi wajasiriamali zinatusaidia.
Biashara yako hii ina muda gani?
Like 5 years.
Ndo maisha yako yani.
Yep, niko na duka Mwenge Vinyago, duka namba 23. Pale kuna kila kitu. Hivi ni baadhi ya vitu tu ambavyo nimekuja navyo, lakini dukani ukija utapata almost kila kitu.
Sawa. Cha mwisho, neno moja kwa Mheshimiwa Jokate na Watanzania wote.
Kwa Mheshimiwa Jokate kwanza nampongeza sana. To be honest, Kisarawe imebadilika, sio Kisarawe ile ambayo tumeizoea. Nilikuja kama miaka 3 iliyopita, 4 like. Nao iko tofauti. Yaani mpaka mtu unaweza ukatamani kwamba nitafute kiwanja na mimi nijenge. Kwanza sio mbali na posta, sio mbali na Kariakoo, sio mbali na dukani kwangu ambako nafanyia kazi. Kwa kweli kuzuri. Nakupenda.
Hongera sana kwa kazi nzuri.
Shukrani.
Hai, nzuri sana. Okay, mama, heshima yako.
Marahaba, habari yako?
Salama, hongera kwa kazi nzuri.
Nashukuru.
Unauza nini hapa?
Ninauza nguo pamoja na urembo, vikapu na handbag.
Okay. Unaizungumziaje Ushoroba Festival kuanzia ilivyoanza juzi, jana, leo ni siku ya mwisho? Kwako kama mfanyabiashara unaizungumziaje?
Binafsi nashukuru kutokana na hali ya hewa na huu ugonjwa uliopo, kwa hiyo watu hawakuwa wengi, lakini si haba tumeuza. Na tunashukuru pia kwa ajili ya huu utalii ndani ya wilaya ya Kisarawe.
Hatutahangaika kwenda mbali, hatuendi tena Sadani, hatuendi tena Bagamoyo, tutakuja Kisarawe.
Ungetamani iendelee kila mwaka au kila baada ya muda gani?
Mimi nafikiri ingekuwa vizuri kila baada ya miezi 6. Na pia muda ungeongezeka hata siku 5, siku tatu ni chache mno. Yeah.
Mwamko wa wafanyabiashara unaonaje kwa kuanzia juzi jana mpaka leo?
Mwamko wa wafanyabiashara si wengi waliohudhuria, walioweza kushiriki ni wachache. Sijajua matangazo hayakuwafikia au ni changamoto ya pesa kulipia mabanda, sijajua.
Hii unawekea nini?
Hichi ni kikapu. Hivi ni vikapu tunatengeneza kwa kutumia haya majani yanaitwa miaa. Baada ya kutengeneza, nina design mimi kwa kuweka vitambaa vya nguo. Naweza nikakudesignia hii na nguo yake. Yaani unavaa hii na gauni na kiatu pia, mpaka na hereni. Naweza kufanya hivyo.
Nzuri sana.
Asante.
Okay, na hizi nyingine?
Hizi nyingine ninaagiza kutoka Nairobi. Ila sasa kuna changamoto ya usafiri, kupata mizigo hatupati kwa wakati. Ndio.
Nataka uniambie upekee wa bidhaa zako ni upi?
Upekee wa bidhaa zangu, nina nguo nzuri ambazo ndani ya huu uwanja huwezi kupata kwa mtu mwingine. Mfano ni kuonyeshe. Nina nguo kama hii. Hizi nguo ninatumia material inaitwa linen. Hili ni vazi zuri sana kwa mama anayejipenda na kujiheshimu. Anaweza kuvaa kwenye kitchen party, kwenye harusi, kanisani, msiba. Ni nguo ya heshima na ni material yake nzuri.
OG kabisa.
OG kabisa.
Maana wengine wanaweza kuwa na wasiwasi sababu ukivaa siku mbili imepauka.
Hapana, hii ni OG kabisa na bei yake ni nzuri, tamu kubwa.
Bei nzuri.
Bei nzuri kabisa. Hii nauza 70,000. Yeah.
Nimekubali. Na duka lako liko wapi?
Mimi napatikana Gongo la Mboto, naitwa Tumaini Kato, lakini almaarufu Mama Koku. Ukifika Gongo la Mboto unanipata. Naweza nikakupatia business card yangu.
Sawa sawa.
Natengeneza mashati pia kwa kijana kama wewe smart unayejipenda. Ili shati zuri, naamini ukimaliza kuzungumza na mimi unaweza ukaniungisha.
Kabisa nitarudi.
Karibu.
Hapa narudi.
Karibu.
Hongera sana mama kwa kazi nzuri.
Asante, asante. Asante, nashukuru.
Yeah.
Asante sana.
Mambo?
Poa.
Naitwa nani?
Kwa majina naitwa Elda Philbert.
Okay, hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Unauza nini hapa?
Hapa nauza vitu vya kiasilia, nauza vitu ambavyo vimetengenezwa kwa asili ya Afrika. Kwa tunatengeneza hivi vitu na tunaviuza, lakini sisi utengenezaji wetu ni wa tofauti. Tunatengeneza vitu kwa fashion ya sasa hivi, kwa sababu kazi yetu kubwa ni kuhamasisha vijana wa Kitanzania kupenda asili yao, kwa sababu kumekuwa kuna tendency ya kwamba vijana wengi wa Kitanzania hawapendi kuvaa vitu vya kiasilia, wanapenda kuvaa vitu vya China. Sijui utakuta mtu anapenda avae sijui fashion za Dolce Gabbana, wakati kuna fashion za Kimasai kama hizi nzuri ambazo sasa hivi zinafanya vizuri hata katika soko la dunia kwenye fashion. Kwa tuna try ku come up with creative kama hizi hapa, Love My Natural Hair, kuwa inspire wadada wa Kiafrika kupenda asili yao. Kwa tunatengeneza mabegi ya Kiafrika mazuri kama haya, tunatengeneza vikapu, kuna key holders, kuna bracelets kama hii. Sasa hivi ukimkutana Mtanzania hajavaa hii bracelet utamshangaa, kwa sababu hii ndio inamtambulisha Mtanzania kwamba yeye ni Mtanzania.
Leo ni siku ya mwisho ya Ushoroba Festival. Unaizungumziaje kama mjasiriamali ilivyokuja kuanzia juzi jana mpaka leo, kwako umejifunza nini na vitu kama hivyo?
Kwa kweli, kwanza kabisa niseme hili ni tukio la kihistoria kwa Tanzania. Ningependa kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kisarawe kwa kuandaa tamasha kama hili, kwa sababu hili tamasha limeonesha utalii wa Tanzania, lakini pia limeweka msisimko mkubwa kwa Watanzania kujua kwamba utalii wa ndani unawezekana na kujua kwamba kuna vivutio vingi Kisarawe, lakini sio Kisarawe tu, Tanzania kwa ujumla. Utalii umekuwa sana kupitia hili tamasha, na tunashukuru sana sisi kama wajasiriamali wa vitu vya Kiafrika kwa sababu hili tamasha limetusaidia Kuwafikia watu wengi zaidi na watu kujua kazi zetu.
Okay, hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante, asante sana.
Tunaendelea kushine kelele
Habari?
Safi.
Unaitwa nani?
tukiwasubiri wasanii kutoka WCB
Naitwa Hawa.
Hongera kwa kazi nzuri.
na pia wasanii wenzetu ambao
Asante sana.
Unauza nini hapa?
Mimi nauza juisi ya tende, Tende Shake.
tuko nao hapa Kisarawe tunawasubiri pia.
Yes, mi brand yangu inaitwa Tende Shake Health Juice. Ni wataalamu wa kutengeneza juisi za tende best kabisa ya.
Hebu tupe ubora wa juisi ya tende kiafya.
Hapa umuhimu wa Tende Shake, kwanza kabisa, unajua tende ina sukari sana. Kwa hiyo ile sukari yake ni natural. Any natural sugar huwa ni glucose. Kwa hiyo unapopata binadamu unapotumia juisi ya tende yenye sukari ya wingi kiasi hicho, lazima upate energy, na ndio maana tunasema juisi ya tende inaongeza sana nguvu.
Watoto wa Kisarawe. Ebana, Tamimu popote ulipo jiandae.
Ndio maana umenikuta hapa pia. Mimi nimekuja Ushoroba kwa ajili ya marathon. Mimi ni mtu wa runners.
Tamimu msanii kutoka Dar es Salaam,
Unajua watu wanapokimbia wanakuwa wamechoka sana, so wanapopata tende inakuwa inawaimarisha kurudisha sukari.
mkali wa Singeli, wewe na DJ wako naomba mje kwa stage.
Na kama hii hapa ni shingapi?
Tamimu, wewe na DJ wako on stage.
Hiyo hapo ni 5,000. Yes, na hizi hapa ni 3,000.
Wakati huo watoto wangu
Yeah.
Leo ni siku ya mwisho ya Ushoroba Festival, imeanza juzi jana.
wazuri tunaendelea kuruka. Leo umebandika bandua chini ya usimamizi wa ofisi ya tamaduni wilaya.
Kwako umeichukuliaje na pengine umejifunza nini?
Kwanza nimefurahi sana kwa sababu leo ni siku ya tatu niko hapa.
Dada Lulu yuko hapa na ma MC wengine kibao ambao ni underground au chipukizi.
Nimeongeza watu, idadi ya wateja, ina maana watu wengi wapya wameweza kunijua na kutambua bidhaa zangu.
Baadaye nitawaita kwa pamoja ma MC wote wa Kisarawe hapa mbele, wote nataka leo wote mshike maiki.
This is my brand, natamani ikue sehemu nione. Kwa hiyo nimefurahi sana, nimeongeza pia kipato, vile vile nime connection ya watu wengi, nimekutana nao na watu wengi wamejua kunitambua.
Ma MC wa Kisarawe nataka leo pia katika kelele mshike maiki. Tunatambua vipaji mbalimbali,
Yeah.
Sawa, na neno moja kwa Mheshimiwa Jokate na Watanzania wote, unawaambia nini kuhusu tukio kama hili?
si tu vya kuimba. Afisa tamaduni yuko hapa kukuza vipaji mbalimbali vya wilaya yake.
Mimi Bwana Jokate ni jembe, she's my role model, ni superwoman.
Maana ni jukumu alilokabidhiwa na serikali katika eneo analotumikia.
Namkubali sana na namshukuru Mungu ameweza kupitia yeye tumeweza kupata opportunity ya kufanya kuuza bidhaa zetu, tumeweza kujitambulisha vizuri zaidi.
Sasa Tamimu na DJ wako naomba hapa mbele. Baada ya Tamimu, afisa tamaduni wetu dada Lulu ataendelea, wakati tunawasubiri WCB artist kina Zuchu pamoja na wenzie kuendelea na burudani.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ambariki, nimefurahi sana, namkubali sana.
Ofisi yako iko wapi?
Wakati huo, Mheshimiwa mstahiki meya wa jiji la Dar
Mbezi Beach Makonde. Yes, kwa hiyo
Hongera sana.
es Salaam, mzee wetu Kumbila.
asante, karibu.
Mama, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante, hongera kwa kazi nzuri.
Asante mwanangu mzuri.
Hapa kuna biashara gani hapa?
Hapa mimi nazalisha miche ya matunda na kufundisha kijana. Kuna baada ya kazi. Ehe, hata wewe hapo unapofanya hiyo kazi, kuna baada ya kazi. Moja, unaweza ukaona kazi yako unapata mshahara bado unaona haukutoshi. Lakini kama utakuwa na matunda yako nyumbani umezalisha mwenyewe, ina maana bado umepunguza gharama zingine za matunda. Mbili, niko kwenye mazingira ambaye tuna chama chetu cha mazingira. Unaona, lakini kikubwa kuna ile nyingine mwenyewe kupenda unavyoyapenda mazingira. Ehe. Kwa hiyo ina maana tunazalisha, na maana na mtu tukishatoka tunamwelekeza, na hata kama mtu anayetaka kuzalisha na yeye tunamwelekeza, sio lazima darasani tu. Kwenye maonyesho kama hivi unaangalia kwa kuiga, unajifunza kwa kuiga.
Kwa hiyo unafundisha.
Yaani mimi nafundisha, nauza ili niweze kuweza kufika na kwa sababu lazima uuze ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo tunauza, tunazalisha, tunafundisha. Kufundisha kwenyewe sio darasani. Ukitukuta kwenye maonyesho, ukichukua namba za simu ndio hapo. Na
Kwa hapa kuna matunda gani sasa?
hapa kuna matunda ambayo kwanza pera, ambayo pera mara nyingi watu wengi mara nyingi huwa wanalikataa kutokana na ile changamoto yake ya kushambuliwa na wadudu. Lakini tu pera ni mmea mzuri sana. Kwa hiyo mimi na tabia ya kuangalia kile kitu kinachoshindikanika ndio kile nataka kiwezekane. Mfano hilo pera, kwanza ile mapera yetu ya kawaida, na kuna hilo pera ambayo inakuwa na uzito wa kilo 1. Ukichukua mti wake mwaka mmoja na nusu unaanza kuzalisha. Ehe, unapata matunda. Kuna mafenesi, kuna hizi pilipili ambazo hizi pilipili yake inakuwa na rangi ya papo. Kuna miembe mifupi, kuna huu ukwaju mtamu kama tende. Kwa sababu kama mkwaju watu wengi wanakata. Yaani wanaukata hautaki. Lakini ukwaju nao una kazi kubwa. Kama sasa hivi kuna wengine wanatengeneza pipi, wengine wanatengeneza sabuni kwenye mataifa mengine. Unaona? Lakini ukizunguka maeneo unakuta mikwaju imeisha. Kwa sababu mkwaju hata mti wake mbao yake ni nzuri. Kwa hiyo unakuta sasa ile inaisha. Sasa anamletea mtu ili aweze kupenda kukipanda kile kitu, kama huko wanavyosema sasa hivi ni uwekezaji. Wamewekeza kwa ajili ya utalii. Atakuja mtalii ni mtu wa mataifa mengine. Atataka ukwaju, utampa ukwaju ule mkali wa kwetu. Utamkata mdomo. Asipojua mwingine ataona kama ni mtu mbaya. Kwa hiyo ukwaju huu ni mtamu kama tende.
Miti yake inakuwepo na ukwaji wake ukisha upanda miaka 3 unazaa. Kwa hiyo mbegu yake ni endelevu na unaendeleza. Kwa hiyo ukwaji ule una faida yake na huu una faida yake. Tofauti yake ni utamu na ule ni uchachu moja kwa moja. Lakini kazi zake zote ni moja. Na
Na gharama za kuuza sasa hizi mbegu inakuwaje?
gharama kwanza wewe mwenyewe kuna ndio ile wanavyosema tuwe wabunifu, tuzalishe vya kwetu. Ina maana kama wanavyosema, kama hii mfano ni epo. Hii epo anakuambia kila mtu kimwambia anakuambia epo haiwezekani Tanzania. Epo haiwezekani kwenye joto. Ukimuuliza umepanda anakuambia sijapanda. Umejuaje? Nimesikia. Kwa hiyo nawafundisha usifanye kitu kwa kusikia. Fanya jaribu. Ukiua utarudia tena. Ukiua utarudia tena. Kama mfano mzuri anasema aliyetengeneza taa alienda mara 100, mara 99. Kwa hiyo jaribu, hakuna kinachoshindikanika. Ili mradi ukikipenda, mmea una hisia. Ina maana ukiupenda na wenyewe utakupenda. Na utafanya vizuri.
Leo ni siku ya mwisho, tumeanza juzi, jana mpaka leo. Unazungumziaje jinsi ambavyo imeanza, wamekuja watu, kwako umejifunza nini?
Mimi kwangu nilichojifunza, kwanza moja, imenikutanisha na watu wengine tofauti. Mbili, nilikuja kwa vile nilisikia ni kitu cha mazingira misitu. Kwa sababu ya utatizo wa viongozi wakiongelea misitu, kwa hiyo mtu atashika misitu misitu. Na anajua cha kupanda, atajua ni miti tu ya mbao. Kwa hiyo mimi nikasema huku kuna mimi nije kwenye mbao, kwenye misitu kuna wanyama na kuna baadhi ya matunda wengine wanayokula. Wewe utapanda, lakini ndege mwingine atakula, ataenda kudondosha kwenye msitu, utaota. Yule nyani atakayekuwepo atakula. Kwa hiyo nilichotaka kujifunza na kuwaelekeza wa misitu, asieneze misitu tu, misitu aingize na matunda. Kuna wale wanyama, kuna wale viumbe vingine, hata yule mtalii atakayekuja kula, yani ale na matunda. Na kingine, matunda yenyewe tunayapataje kwa mtu wa huku Kisarawe? Ni rahisi. Tunda lake ananunua mwenyewe, amenunua embe amekula. Lile embe amekula kwa mwenyewe kwa faida yake. Kile anachokitupa ile mbegu ndo anatupa kitu kikubwa. Kwa ile mbegu aiweke, aipande, msimu ukifika anapeleka kwenye msitu wake. Kwa hiyo ukijani unapatikana kirahisi, sio lazima aje anunue. Atakachonunua ni kile kitu tofauti.
Neno moja kwa Mheshimiwa Jokate.
Jokate nampongeza. Ila asikubali sifa sana. Ajitahidi kuwa makini. Wanawake ukisifiwa sana unashuka. Anatakiwa apite kwenye mabanda, aangalie, asikilize wajasiriamali wake waliokuja kumsapoti. Ina maana kuna nini kilichokosea na nini ajiongeze. Tunajifunza kwa kuambiwa. Kuna vingine hatuingii darasani. Kama unavyokuja utaniambia mchoko mama umekufa, nakwambia chukua huu. Kwa hiyo hata kujifunza hapa sio ni hapa. Kesho kutwa anaweza akatoka hapa akaenda kwingine. Kwa hiyo atajifunza pale nilikosea kule kwingine akaenda akafanya vizuri zaidi. Maana sifa ikizidi sana unaweza ukikuta, lakini awe makini na kupita kwa watu wake mwenyewe, asitake kuletewa taarifa. Maana ile kuletewa taarifa mwingine anakuziba, anaonekana kama huyu mtu hataki kuonekana kuonana, kumbe yule mtu yeye yuko fair tu, yuko rahisi. Tena anataka kujifunza zaidi kupitia kwa watu.
Natamani iendelee hii.
Kuendelea, tunatamani iendelee kwa sababu kama sasa hivi watu wa nani hawajaja wa Kisarawe. Wale wa kawaida tu hawajaja kujua kupita kwenye mabanda kujifunza. Ina maana hawajazoea. Wanazoea labda wanajua ni mziki tu, lakini ikirudia mara ya pili, mara ya tatu atajua aha, kuna bidhaa. Kwa sababu kama mimi kwangu anavyokuja unauliza, hey, kuna epo, kuna pilipili, leo siku ya mwisho. Unaona, unamwambia utanikuta siku fulani. Kwa hiyo mara ya pili ikitokea najua nitavizia, yule mama lazima atakuja na nitapata mbegu na mimi nitaendeleza. Kwa sababu ni mara ya kwanza, yaendelee.
Sawa mama, asante na hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana na wewe hongera, karibu ununue miche kwako ukaweke, usiseme kama hali ni ngumu.
Nakuja mama, nitarudi.
Yaani ni rahisi kabisa. Ukiona umeshuka nawe unapunguza matumizi.
Sawa mama.
Basi ni wakati wa
Kaka vipi?
Salama, mambo vipi?
Wema kabisa.
Bwana, karibu.
Asante, unaitwa nani?
Mimi naitwa Goodluck Kalambani, mimi ni afisa wanyamapori wilaya ya Kisarawe. Hapa tupo kwa ajili ya kutangaza vivutio na masuala ya uhifadhi ambavyo vinapatikana hapa Kisarawe. Kama unavyojua, tamasha la Ushoroba Ni tamasha ambalo limewakutanisha wahifadhi wengi kwa lengo la kutangaza na kusisitiza masuala ya uhifadhi pamoja na utalii. Kwa hiyo sisi kama Kisarawe tuna banda letu ili banda lina vivutio, lina fursa, tunatangaza fursa mbalimbali. Kuna fursa za uwekezaji katika maeneo ya utalii. Kwa mfano kuna maeneo ya Pangala Mwingereza, Vikumburu, Mtunani, Sofu. Maeneo haya yote nayo yataja ni maeneo ambayo yamepakana na barabara ambayo inawaelekeza watu kwenda hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo pembeni ya barabara hii tunataka watu wazione fursa na wachukue fursa ambazo zitasababisha wenyewe waweze kupata kipato na serikali pia iweze kupata kipato kwa kodi ambazo zitatozwa. Ndio maana tunatangaza ili watu waone tunaelekea kwenye hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere kupitia hii barabara. Kwa hiyo ni lazima kuwepo kuna mahoteli ambayo yatakuwa pembeni ya hii barabara. Hii barabara Mheshimiwa Rais alionyesha azma ya kuiweka lami. Kwa hiyo barabara hii itawekwa lami, umeme utakuwepo wa kutosha. Kwa hiyo patakuwa ni maeneo ambayo ni mazuri sana kwenye masuala ya uwekezaji, hasa hasa utalii na uhifadhi. Pia ukiachana na barabara hii hapa, kuna maeneo kama Mafizi. Maeneo kama Mafizi ni maeneo ambayo mto Ruvu umepita. Kwa hiyo mle kuna wanyama wa majini kama viboko, kama mamba, na wanyama wengine wengine wadogo. Kuna ndege wa majini tunaita ni riverine birds, sawa. Kwa hiyo ni maeneo ambayo kwa kweli yanawavutia wawekezaji. Wawekezaji wanaweza wakawa wajui. Sasa tamasha kama hili la Ushoroba ndilo limekuja kuibua fursa, waone maeneo ni potential, wanaweza kuwekeza kwenye masuala ya utalii.
Tuambie sasa Kisarawe ni wanyama gani wanapatikana hapa?
Kisarawe kama nilivyokuambia mwanzo imepakana na hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere ambayo zamani ilikuwa ni Selous. Kwa hiyo wanyama wanaopatikana Kisarawe tunasema wanapatikana kwenye eneo la wazi la Kisarawe, Kisarawe open area. Open areas ni maeneo ambayo pia ni maeneo ya kiuhifadhi. Kwa hiyo haya maeneo yana muingiliano pia, ila Kisarawe ina muingiliano pia na eneo la hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo wanyama wale wamekuwa wakitoka hifadhini na wengine wako ambao wako kwenye eneo hilo la wazi, wanyama mbalimbali kama vile nyati unaweza kuwapata mle.
Naona hapa nanio.
Hapa kwa mfano hii ni fuvu la nyati. Hili ni fuvu la swala pala. Hili hapa ni fuvu la nyumbu. Nyumbu nadhani watu wanawafahamu kwa sababu wamekuwa wakionyeshwa sana na Safari Channels. Wale wanyama wengi ambao mmekuwa mkiwaona wakivuka kutoka Serengeti kwenda Masai Mara ndo nyumbu. Mtu anasema nyumbu ni yupi, mbona fuvu? Lakini nikisema hivyo nadhani mtu anaweza akapata picha akaelewa kwa urahisi. Hapa nao pofu. Hii ni fuvu la pofu na hili ni fuvu la kongoni. Kongoni huyu, kongoni wako aina mbalimbali, kuna subspecies. Tukisema subspecies ni mnyama yule yule, lakini kidogo ni sio ukoo in such, ni mnyama huyo huyo, lakini tunasema subspecies. Kwa hiyo huyu ni moja ya subspecies ya kongoni. Kwa hiyo huyu ni kongoni. Kwa hiyo na haya mafuvu yamefika hapa ni kutokana na uwindaji. Kisarawe ni moja ya wilaya ambayo imefanywa kuwa kitalu cha uwindaji wa wenyeji. Wananchi wanapewa fursa kupata kitoweo. Kitoweo wakija pale ofisini, mfano kama mtu umekizi vigezo vya kuweza kupewa leseni ya uwindaji, unakuja unapewa leseni, unakwenda kuwinda, unapata kitoweo. Mbali na upataji wa kitoweo, pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ameonyesha azma na ameelekeza mamlaka zinazohusika ziweze kutengeneza mkakati wa jinsi gani wananchi wanaweza kupata nyama hasa hasa kwa mabucha, na pia ufunguaji wa mashamba pori, mashamba ya wanyama pori. Kwa hiyo mtu ukipata leseni kama unataka kuuza nyama pori, kuna utaratibu ambao pia upo ambao umewekwa na mtu akiufuata anaweza kupata leseni Anapata kwanza usajili na leseni ya kujihusisha na nyara za serikali. Kwa hiyo akipata, akiwa na hivyo vigezo, akisajiliwa, anaweza akauza nyama, akaanzisha bucha.
So kuna haja ya wageni kuja kutembea Kisarawe.
Ase, kuna haja ya wageni kuja kutembelea Kisarawe. Vivutio hivi vyote nilivyokuelekeza ni vivutio ambavyo vinapatikana, viko kede kede na kuna potentiality. Tunataka watu wawekeze Kisarawe, na ndio azma, na tunashukuru Mungu tuna mkuu wa wilaya ambaye ni mpambanaji, ameweza kuibua ishu kama hii ya ushoroba tukishirikiana na wahifadhi wengine kama vile WWF, kama vile watu wa TAWA, watu wa TANAPA na wadau wengine, ili kuweza kutoa hamasa kwa watu, kuwaonyesha kwamba kuna uhifadhi Kisarawe, kuna vivutio Kisarawe, watu waje wawekeze Kisarawe. Kwa hiyo niwakaribishe sana na naombeni pia na nyie muendelee kuitangaza Kisarawe.
Hakuna shida.
Karibuni sana.
Asante sana. Okay. Kaka vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Salum. Ndio.
Tuambie hapa mnafanya nini banda lenu?
Kiufupi kwamba mimi nimekuja kutembelea tu na kutoa sapoti kwa wadau wetu kutoka Mafia. Mimi ni diwani wa Kilindoni na ni mwenyekiti wa halmashauri ya Mafia. Kwa hiyo hapa nimekuja kutoa support kwa wadau wetu ambao huyu mdau ni tour operator Afro Asia Safari pamoja na hifadhi ya bahari Mafia, yani Mafia Island Marine Park. Wako hapa kuonyesha vivutio ambavyo vinapatikana katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mafia. Ndio.
Kwa hiyo ndo nahusika.
Hao ndio wanahusika, huyu pamoja na huyu. Ndio.
Naona iko busy kidogo hapo.
Sawa, wewe tuongee alafu yeye utaendelea.
Nataka uniambie sasa Mafia kuna nini vya kuvutia kwenye bahari?
Ukija kwenye bahari kwanza kuna vitu vingi sana. Liko jambo la kawaida ambalo kila mtu anajua kwamba sisi tuna uvuvi. Si umeelewa eh? Lakini kipekee kabisa tuko hapa kuonyesha vivutio vile ambavyo vinapatikana katika halmashauri yetu. Haswa haswa kabisa sisi kuna samaki mkubwa duniani anaitwa whale shark. Katika nchi tano barani Afrika, Tanzania anapatikana kwenye kisiwa chetu cha Mafia. Ni peke yake na ndiyo sehemu ambayo anaonekana vizuri kuliko eneo lolote lile duniani, na tuna msimu mrefu zaidi wa kumuona. Na sisi tangu mwaka 2005 tumekuwa tunakaribisha watalii mbalimbali kuja kutembelea kwenye halmashauri yetu ili kuja kujionea huyu samaki ambaye anapatikana pale. Ukishafika pale tutakukaribisha kwenye utalii wetu ule ambapo utakwenda kuogelea naye huyu samaki, kucheza naye kwenye maji. Ni samaki mpole mno, hana shida, mkubwa sana.
Hana shida.
Ana wengi wale wanaopatikana Mafia wanapatikana kati ya wenye urefu wa mita 4 mpaka mita 12, lakini mara nyingi sana, mara chache wanafika mpaka mita 20. Sawa, huyu samaki ni mpole sana, na Mafia wanapatikana wengi sana, zaidi ya 200 sasa. Ndio
Na ni muda gani pengine unaweza kumuona samaki huyo?
msimu wa kumuona papapoto unaanzia mwezi wa 10, kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 3. Lakini pia sasa hivi kama tunaona sio ni mabadiliko ya hali ya hewa, tumekuwa tunamuona katika miezi yote ya mwaka. Kwa mfano miaka michache iliyopita tulikuwa tukianza April kwenda mpaka Septemba alikuwa haonekani, lakini sasa hivi anakuwa anaonekana kidogo. Lakini msimu rasmi ni kabisa wa kwenda kumuona papapotwe Mafia ni kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 3 mwishoni.
Utaratibu ukoje pengine wa kufika maeneo kama hayo?
Utaratibu ni wa kawaida tu kwamba labda hapa nianze kujibu kwamba unawezaje kufika Mafia. Mafia sasa hivi kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni ile njia ambayo ya kutumia usafiri wa anga. Utakwenda pale Terminal 1, utakata tiketi yako kwa ajili ya kuelekea Mafia, ambayo wastani wa tiketi ni shilingi 150,000 one way. Lakini shukrani sana kwa serikali ya Rais Magufuli. Kwenye ilani yake ya miaka 5 iliyopita ilisema kwamba itatengeneza kivuko cha kisasa kwa ajili ya watu wa Mafia. Na ni kweli mwezi wa kwanza mwaka huu tumepokea kivuko cha MV Kilindoni hapa kazi tu, ambacho ni maalum kwa ajili ya watu wa Mafia, maalum kwa ajili ya kusafirisha abiria wanaosafiri kati ya Nyamisati na Mafia. Kwa hiyo sasa nikikujibu, unaweza kufika Mafia kwa kwenda Mbagala rangi tatu kupanda gari ya Nyamisati, ambapo pale utapanda kivuko kitachokupeleka Mafia moja kwa moja kwa shilingi 16,000 tu, unakuwa tayari umeshafika Mafia. Ukishafika Mafia pale sasa Mtu yoyote, lakini sisi pale kuna watu ambao wamejisajili maalumu wa kupeleka hawa watalii kwenye Papa Potwe. Kwa hiyo pale utaenda pale utapoa taratibu, utakwenda kumuona Papa Potwe.
Sawa. Kuna haja pengine ya tamasha ili kuendelea kila siku?
Kabisa, linatusaidia sana kama umekuwa tangu asubuhi. Licha ya kwamba Mafia ina vivutio vingi vya utalii vizuri na vya kipekee, lakini tulikosa platform kama hizi, platform zile ambazo tutautangazia umma sasa kwamba kuna kisiwa cha Mafia kina rasilimali za utalii, watu wanapaswa waende kutalii. Kwa hiyo tukiwa na matamasha kama haya sasa tutakwenda kuitangaza Mafia. Nashukuru pia hata nyinyi Simulizi na Sauti leo huenda ndo mmeisikia Mafia. Kwa hiyo karibuni sana, muje mbali mbali na utalii wa Papa Potwe.
Tutakuja.
Nipende tu pia kuambia kwamba sisi tuna hifadhi ya bahari kule, hifadhi kubwa zaidi. Niseme sasa kule tunapokea maboti mengi sana yanakwenda kuvua Mafia. Ni kwa sababu moja tu, ni kwa sababu ya kazi nzuri ambayo imefanywa na hifadhi ya bahari Mafia. Maeneo mengine yote samaki wameisha kwa sababu wamekuwa watunzwi, lakini Marine Park tangu mwaka 94 baada ya kuanzishwa imekuwa inafanya kazi nzuri sana ya uhifadhi. Ule uhifadhi umefanya kwamba mazalia ya samaki yabaki salama, vile viumbe adimu viendelee bado kuwepo. Ukiondoa yale maeneo ambayo tayari yameshaharibika, yameshafanyaje, sisi Mafia bado iko salama, mazalia yetu yako vizuri. Kwa hiyo tuna samaki wa kutosha. Watalii wakija kuja kufanya utalii wa kuzamia, kwa maana diving, kwenda kuogelea snorkeling, lakini bado kwenda kutembelea kwenye sandbank. Mafia tunatoa hiyo fursa nzuri sana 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 sana. Kwa hiyo niwaambie sana, ukija Mafia unakuja kama kwenye paradise. Unaweza ukaenda pia ukaenda kwenye utalii wa juu. Sisi kule tuna viboko, tuna maeneo ya kihistoria, kuna utamaduni wa ndani, kuna utalii wa kiutamaduni. Lakini pia ukiamua sasa tunaenda pwani, ndio huko ambao unaenda kukutana na mazalia mazuri ya samaki, matumbawe kama unavyoweza kuona, pamoja na utalii wa Papa Potwe kama ambavyo nimeshawahi kukueleza.
Sawa, neno moja kwa Mheshimiwa Jokate.
Anafanya kazi nzuri sana. Anafanya kazi nzuri sana. Bila yeye sisi tusingekuwepo hapa. Anathubutu. Nafikiri hili wazo kama alikuwa nalo kichwani, kulileta kwenye uhalisia linamhitaji mtu strong ambaye ni yeye sasa amefanikisha. Watu wengi, mimi niko mkoa wa Pwani miaka yote, sijawahi kufika Kisarawe, lakini kupitia Jokate na hili tamasha lake la Ushoroba, leo watu wa Mafia wako Kisarawe, na mimi leo naijua Mafia. Na nimeona hapa mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam yupo hapa, viongozi wengi na watu maarufu wamekuja hapa. Kwa hiyo mimi bado niendelee kumwombea Mungu akaze, akaze kweli kweli, kwamba ili vibe liendelee, lisiishie Ushoroba, isiishie tu mwaka huu, iende pia na mwakani, liwe ni tamasha ambalo linaendelea mwaka hadi mwaka. Nafikiri baada ya miaka miwili ile impact itakuwa inaonekana. Wale ambao walikuwa hawamuelewi nadhani sasa wataanza kuelewa ile njia ambayo Kisarawe anataka iende. Na mimi naomba nikwambie, kwa hii hamasa ambayo nimeiona hapa, na sisi pia kama halmashauri ya wilaya ya Mafia tunafikiria sasa tukianza ule msimu wetu wa poto mwezi wa 10, tuanze kwa kishindo kama hiki cha Ushoroba au zaidi ya Ushoroba. Asante sana.
Basi bro, asante.
Asante sana.
Tutakuja Mafia.
Karibu sana.